Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, ni Apostle GC Angel, karibu kwenye Command Your Day, All is Well. Natumaini unaendelea vizuri kiafya na kiroho. Niko hapa kuvunja mkate huu ambao Mungu ametupa mbele yetu. Ni juzi tu, wiki nadhani haijaisha, nilikuwa katika maombi. Then I was taken to this vision. Nilikuwa katika maombi, then nikachukuliwa kwenye haya maono. My God. Kwenye haya maono, tazama, nikaona miti miwili. Nisikilize. Nikaona miti miwili. Na huu mti ambao niliuona wa kwanza ulikuwa umebeba ndoa. Huu mti ulikuwa umebeba biashara. Huu mti ulikuwa umebeba kazi. Huu mti ulikuwa umebeba mafanikio ya kila aina, umebeba afya. Huu mti ulikuwa umebeba utajiri. My God. Hey. Ni mti ambao ulikuwa ni wa kuvutia sana. My Lord. Ulikuwa ni mti wa kuvutia sana. Jesus, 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 Jesus. Na nilivyoona vile nilizani kuwa ni Mungu sasa ananipeleka kwenye hatua nyingine. Unajua, unatazama mti una matunda ya ndoa, ni mzuri sana. Unatazama mti umebeba utajiri. So mawazo yangu ni kwamba naingia kwenye kiwango kingine cha kimaisha. Lakini punde si punde tu natazama vizuri kwenye mti huu, nagundua kuna kiumbe kingine. Okay. Natazama vizuri kwenye mti huu kuna nyoka. Kwa sababu mimi nilitaka kuchukua kitu kwenye ule mti, lakini Roho akasema tazama vizuri, fungua macho yako. My Lord, my God, my Lord, my God. Listen, listen. Tazama, kuna kiumbe kingine. Mti huu ulikuwa umebeba mambo mengi mema na ni mazuri, yanavutia kwa macho. Na ndipo utapoelewa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, anasema Eva, mti ule ulimvutia kwa macho. It was nice. Ulikuwa ni mzuri sana, kwa sababu ulikuwa umebeba kila aina ya hitaji ambalo mimi nalitaka. Lakini kulikuwa na shida moja, palikuwa na kiumbe kingine kwenye mti huu. Roho Mtakatifu akaniambia angalia sehemu nyingine. Nikaona mti wa pili. This is a tree. Huu ni mti. Na huu mti sio wa kuvutia sana kama wa kwanza, lakini ni mti mzuri. Lakini huu mti ulikuwa hujabeba mambo mema. Mti ambao niliuona wa kwanza ulikuwa umebeba mambo mema, lakini huu wa pili ulikuwa haujabeba jambo lolote jema. Kwa akili ya kawaida utakimbilia mti wa kwanza kwa sababu una mambo mema. Ndipo utamuelewa Daudi anaposema iko njia ionekanao sawa machoni, uko mti uonekanao sawa machoni pa mwanadamu. Anasema hivi, kwa kuwa, ngoja nikuonyeshe mstari, Leperulia barano sarakadi. Mstari Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 anasema hivi, mstari wa 3 angalia.
Lakini matunda ya ule mti ulikuwa katikati ya bustani, Mungu alisema msiale, msiyaguse, wala msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho yenu, mtakuwa kama Mungu mkiyajua mema na mabaya. So kuna mti ambao nimeuona ambao umebeba mema na mabaya. Lakini mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona kuwa mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa fikra, basi alitoa tunda katika ule mti akaula, wakafumbuliwa macho wakayajua. So huu mti Mungu amesema hivi, umebeba mambo ambayo ni mema. I love the keyword. Kuna keyword inatumika, mema. Lakini usisahau utapochukua huu mti kuna mauti. Sikia, sio kila kitu chema kwenye maisha yako ni kizuri. Nimeona mti ambao umebeba ndoa. Huu mti wa kwanza, na mti wa pili ulikuwa unao uzima. Ndoa ni njema, lakini haina uzima. Utajiri unavutia machoni, lakini haina uzima ndani yake. Oh. Ufahari wa maisha ni mambo mema, lakini haina uzima ndani yake. Anasema iko njia ionekanayo sawa machoni pako, lakini itakupeleka kwenye mauti. Kwa hiyo kuna mti ambao, my Lord, Roho Mtakatifu aliniambia jambo moja. Wakristo imefikia hatua sasa hivi they are after the tree of good and evil. Wakristo sasa hivi wanatafuta mti wa mema na mabaya wapate kula matunda yake. Oh, utaniambia apostle, inawezekanaje? Ho. Uko hapa unaomba upate utajiri. Ni jambo jema, lakini hamna uzima ndani yake. Na siku utapoonja utajiri, macho yako yatafumbuka. Na sijui yatafunguka saa ngapi, kwa sababu yanaweza yakafunguka uzima, mti wa uzima ukawa umezungushiwa walinzi. Hey. Inaweza kuwa sasa hivi unaombea ndoa, ukaja ukaingia kwenye hiyo ndoa, macho yakafunguka. Ndipo utapoelewa kuwa shetani alikuchezea mchezo wa kijinga. Wakristo wanatakiwa kutafuta uzima, mti wa uzima, sio mti wa mema. Ndio maana utagundua Mungu alimwambia huu mti msiuguse. Hakuwazuia huu mti mwingine, aliwazuia huu mti. Aliwazuia huu mti wa mema na mabaya. Kwa sababu huu mti umebeba ndoa, mti umebeba biashara, umebeba kazi, umebeba takataka zote unazozihitaji. Lakini Mungu alisema hapana, hapa don't settle here. Unachohitaji, Yesu Kristo akasema nimekuja kufanyika kuwapa uzima na uzima mkawa nao tele. Maana yake uzima ni Kristo. Watu wengi wamemkataa Yesu, wameenda kuufuata mti wa mema na mabaya. Imefika hatua sasa hivi kanisani huo mti ndio umepandwa madhabahuni na watu wako kuuchuma matunda ya huu mti wa mema na mabaya. The moment ukikutana na mtu anakuambia masuala ya kutimiza haja ya tamaa zako, ya macho yako, ya kupendezesha macho yako, huyo mtu haijalishi ni aposto, haijalishi ni nani, haijalishi ni nabii, haijalishi ni nani, anataka kukulisha mti wa mema na mabaya. Mkristo anahitaji uzima, na huu uzima akae nao tele. Yesu hajaja kuwapa mema, amekuja kuwapa uzima. Ndio maana akasema inawezekanaje ukapewa vyote hivi? Inawezekanaje ukapewa ule mti wote? Maanake ule mti umebeba ndoa, utajiri, ufahari, ukapewa wote, lakini ukakosa uzima. Kwa kuna uwezekano wa mtu kwenda kula mti wa mema na mabaya na akaacha mti wa uzima.
Yesu anasema njoo kwangu kwa sababu mimi ndio uzima. Achana na huu mti mwingine. We are after the things which leadeth us unto death. Biashara unayoitafuta sasa hivi pasipo kutafuta uzima itakupeleka kwenye mauti. Ndoa unayoitafuta sasa hivi baada ya kuhangaika kutafuta uzima itakupeleka kwenye mauti. Unaweza ukaona ni fashion, unaweza ukaona ni jambo la kawaida, but my dear, you are heading in a journey which you will not return. Shetani akasema anawadanganya, lakini siku walipokula lile tunda ndo wakajua kuwa kuna kufa. My Lord, my God, I'm here to tell you, niko hapa kukuambia jambo moja. Unachohitaji sio jambo jema, unachohitaji ni uzima. Ni sawa tumehubiriwa mambo mema kanisani ambayo yamekuwa ni fahari kwa mambo yetu ya kimwili, lakini Paulo anasema wakati mwili wangu unachakaa, roho yangu ikiimarika. Imefika hatua sasa hivi mwili wa Kristo, Wakristo wenyewe roho zao zinachakaa, miili yao inaimarika. Maroke kidia paranosa lakadua. Ni kwa sababu wameamua kufuata mti wa mema na mabaya, na sio tu kuufuata, miti hiyo imepandwa hata madhabahuni. Kwa hiyo mtu anakuambia nitaenda kanisani kwa sababu ninajua nikienda kule nitapata kazi, nikienda kule nitapata ndoa. Anayefanya ufanye hayo yote, na ukikutana na mtumishi anayekulazimisha hayo yote, ni kwa sababu huyo mtumishi ni nyoka. Sababu that's the gimmicks. Kwa nini shetani hakwenda kwenye mti wa uzima? Kwa sababu nyoka pekee hawezi kusimama kwenye mti wa uzima. Mtu yoyote anayekuambia ndoa ni muhimu, biashara ni muhimu, kazi ni muhimu, ufahari, maisha mazuri ni muhimu kuliko uzima, anayekutangulizia mti wa mema na mabaya, maana yake umekutana na nyoka. Mtu anayekutangulizia mti wa uzima ambaye ni Kristo, huyo ndio mtu anayekupenda. My Lord, my God. So there are trees which are being planted in churches. Kuna miti imepandwa kanisani. Kwa hiyo ni wewe kuangalia ni wapi unaenda na ni mti upi unautaka. Kwa sababu sasa hivi tumejificha kwenye mti wa mema tukisema ni mpango wa Mungu. Lakini ngoja nikwambie, habari mbaya ni hii: mpango wa Mungu ni watu kupata uzima wa milele nao wakae nao tele. Sio ndoa, sio kazi, sio biashara, sio chochote. My God, my Lord, let me pray for you. Father, in the mighty name of our Lord Jesus. Father, I pray in the name of our Lord Jesus Christ. Father, I pray that you open the eyes of their understanding. Wafungue macho ya roho zao, wapate kuona tofauti ya miti hii. Wapate kuutafuta mti wafaao na ni mti wa uzima. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Mungu, ninaomba saa hii wapokee na ufumbue fikra zao, mioyo yao Baba uifungue, wapate kuutazamia mti wa uzima. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. In the name of our Lord Jesus. Father, I pray, let them see you, Father, and let them eat from the fruit of life. In the mighty name of our Lord Jesus. Katika jina la Yesu Kristo muomba na kuamini, amen. Amen. Ni Apostle GC Angel. Karibu tena, karibu tena kwenye Command Your Day kila siku hapa hapa Chomozani. God bless you.